Au kama kawaida naendelea kuzunguka katika viunga tofauti tofauti vya NIT na nimekutana na dada hapa, atajitambulisha anaitwa nani na tutapiga naye story kadhaa kadhaa. Atatujuza mambo ambayo tuyajui na mambo kadha wa kadha kuhusu yeye. Unaitwa nani dada?
Naitwa Nicole Michael.
Naitwa Nicola Michael. Umemaliza kozi gani, let's say?
Logistics and Transport Management.
Logistic and Transport Management au vipi? Hebu niambie ulikutana na changamoto gani wakati unasoma?
Changamoto actually zilikuwepo, kuchelewa labda darasani, kuna mitihani kuwa migumu, ila zote ni changamoto ambazo tumeweza kuzikwepa na kufanikiwa kufikia ile lengo ya siku ya leo. Ndio.
Nikupe hongera sana na niombe niambie kitu kimoja. Jasho lako wewe lilidondokea wapi kipindi unasoma NIT? Jasho lako lilikuwa linadondokea wapi sana?
Jasho langu kuna somo moja hilo linaitwa quantitative method. Ni somo gumu sana.
Nikuuliza sana.
Sana sana sana. Effort zangu zote zilikuwa pale. Yeah.
Bwana, pole sana na nikuombe kitu kimoja labda. Mtaani kuna shughuli nyingi sana ambazo zipo, labda wewe unadhani ni shughuli gani ambazo vijana wanaweza kuzifanya mtaani, hasa vijana ambao wamemaliza mmehitimu wote wanaweza kaingia mtaani wakajishughulisha nazo? Shughuli gani unadhani ziko mtaani ambazo ni nyepesi kwao?
Unajua sio kwamba tumesoma tunasubiria kuajiriwa, inabidi tusome na kujiajiri wenyewe. Kwa maana tumesoma somo linaloitwa entrepreneurship. Ina maana unaweza kujiajiri mwenyewe na ukapata kipato. Kwa hiyo tusitegemee kuajiriwa, tubuni fursa ambayo sisi tutatuwezesha kupata kipato na sio cha kuajiriwa tu. Tuwe na kipato mbadala ambacho tunaweza kukifanya wenyewe bila kuwa, yani si ndio tuwe mabosi. Tusiwe tunategemea mwajiri kila siku kuwahi kazini saa 12, na kati you can create your own na ukafanya kitu ambacho ni kizuri kabisa na kikakuingizia pesa pia. Yeah.
You can create your own hapo ukafanya kitu ambacho ni kizuri zaidi kikakuingizia pesa na kuweza kunyosha maisha yako au vipi eh? Labda wewe unawaza kufanya kitu gani unapofika tu mtaani? Unawaza kufanya kitu gani?
Mimi nilivyokuwa nasoma nilikuwa mwajiriwa, kwa maana nilikuwa nasoma evening class, lakini nimeona shida za kuajiriwa. So nimejoin na kama watu watatu hivi tumefungua kampuni, ndo tunaianzisha, hopefully kuanzia mwakani kama mwezi wa 3 itakuwa inafanya kazi vizuri.
Kampuni yako inaitwaje? Mnategemea kuita jina gani labda kampuni yako?
Tayari kwa maana tuko ni process, ni kampuni ya clearing and forwarding inaitwa DNH Holding. Yeah.
DNH Holding. Ah, okay, hongereni sana kwa hatua mliofikia. Labda nawaza kuajiri wanafunzi wenzenu let's say, kwa sababu lazima msapotiane.
Yeah, kikubwa ndo hicho, kwa maana tupo marafiki wengi. Ninaenda nikachukua hata watano ambao watatusaidia katika kampuni yetu, kwa maana ndo inaanza, au watano nafikiri watatutosha kwa kuanza kwa biashara yetu.
Mungu atakuzidishia sana au vipi? Mimi naitwa Chance TZ Day. Hii hapa ni Jasho Uni Online TV. Unaweza kusubscribe channel yetu kwenye YouTube ama unaweza kutufollow kwenye Instagram @online_tia_magazine. Wote wanaweza kukupata wapi kwenye Instagram let's say?
Kwenye Instagram natumia kama Msami Nicole, Facebook Nicole Msami, Twitter Msami Nicole. Yeah, watanipata hapo.
Wow, asante sana kwa time yako dada, au vipi eh? Mungu akusaidie sana. Bwana, mimi naitwa Chance TZ Day na hapa ni Uni Online TV, jasho kutoka NIT. Kwa mara ya kwanza kabisa tumedondoka hapa chuoni na hapa tunakuumizia, tunakudondeshea vitu vikali kabisa kutoka chuo cha usafirishaji NIT Mabibo au vipi eh? Naitwa Chance TZ na hapa ni Uni Online TV.